Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amekasirika na kulipua bomu katika kanisa la Kikatholiki ghafla. Habari hizi ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Naomba kusoma chapisho hili ambalo limeweza kuandikwa na mwanaharakati nchini Tanzania ambaye anaitwa Hilda Newton Chadema. Ameandika hivi vile unavyotazama hewani. Muda huu jeshi la polisi Musoma mjini linapiga mabomu ya machozi nje ya kanisa kuu la Katoliki wakati ibada inaendelea. Ikumbukwe leo baada ya Idi Amin Mama kuzuia PAWACHA tusifanye maadhimisho yetu, tuliamua kwenda kanisa la Katoliki kushiriki misa takatifu. Kabla nizame kuundana, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Karibu tuzame kwa undani. Kulingana na mwanaharakati huyu, anasema ya kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan iliamua kurusha mabomu katika kanisa ambalo liliweza kuhudhuriwa na PAWACHA, yaani baraza la wamama haswa wa chama cha Chadema. Ikumbukwe ya kwamba siku ya Jumapili ilikuwa siku ya kuadhimisha siku kuu ya akina mama ama wanawake duniani, na PAWACHA ama baraza la akina mama haswa katika chama cha Chadema walikuwa wamepanga kuadhimisha siku hiyo kwa kukua na mkutano wao, lakini wakaona serikali ya Samia Suluhu Hassan vile imeanza kuweka mikakati na kuwazuia akina mama ama wamama wa chama cha Chadema wasije wakaidhimisha ama kuadhimisha siku ya akina mama. Wakaamua serikali ya Samia Suluhu Hassan kuwazuia. Sasa wamama hawa wakaamua kuhudhuria kanisa moja nchini Tanzania la Kikatholiki ili kushiriki ibada pamoja na Wakristo wengine, kanisa la Roman Catholic Musoma. Wakaingia pale wamama wa chama cha Chadema wakashiriki pale. Serikali ya Samia Suluhu Hassan ikakasirika, ikaanza kurusha mabomu ya machozi kuelekea kanisa lile, na ni kwa sababu ya wanachadema ambao ni akina mama walikuwa wameshiriki ama kuungana na Wakristo wengine, kwa sababu serikali haikuwa inahitaji kuruhusu akina mama wa Chadema kushiriki ama kuadhimisha siku hiyo katika taifa la Tanzania. Sasa imefika wakati Suluhu anaogopa hata wamama wa Chadema, licha ya kumwogopa mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha maendeleo na demokrasia nchini Tanzania Tundu Lissu. Wakati wa uchaguzi uliopita akalazimika kumzuia na kumfunga kwa jela kwa kumwekea kesi ambayo ni ya uhaini ili aweze kuchaguliwa kwa awamu yake ambayo ni ya pili haswa katika uongozi, kwa sababu ile ya kwanza aliachiwa na rais ambaye alitutangulia mbele za haki, Pombe Magufuli. Sasa ameogopa hadi haki na mama, anatumia vyombo vya dola kurusha mabomu ya machozi kuelekea kanisani. Hii ni ishara tosha kwamba Suluhu anataka chama cha CCM, chama tawala, chama anaongoza, kiwe kimoja tu katika taifa la Tanzania. Lakini kwa nini jeshi la polisi likaamua kutumika hivi vibaya wakati wengine wanashiriki misa na kuomba ama kusali pamoja? Kulingana na taarifa ambazo zimetoka kutoka vyombo vya dola, kwa sababu sisi tunachambua habari kuhakikisha kwamba tuna balance story, tunaangalia upande huu mwingine na upande huu mwingine. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani uliweza kusema haya: taarifa kwa umma, taarifa ya ufafanuzi kuhusu wanachama wa Chadema Pawacha kukamatwa Mlandizi. Kumaanisha hawa akina mama ama Pawacha hawa waliweza kutiwa mbaroni. Kwa nini? Tusome kulingana na barua ile ambayo imeweza kuachiliwa. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani lingependa kutoa ufafanuzi juu ya kukamatwa kwa wanachadema ama wanachama 29 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakiwemo wanawake 20 na wanaume 9, kisha kuhojiwa na kuachiliwa kwa dhamana. Wanachama hao walikamatwa Machi 6, 2026 majira ya saa 5 jioni, saa 11 jioni katika maeneo ya Visiga wakiwa wanasafiri kwa kutumia magari mawili aina ya Coaster. Kukamatwa kwao kulitokana na kukiuka amri ya mahakama na taarifa zilizokuwepo za kwenda kutekeleza uhalifu waliokuwa wamepanga kwa kisingizio cha kwenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani huku mkoani Mara. Wanachadema hao wapo nje ya dhamana wakisubiri uchunguzi kukamilishwa kwa hatua zingine za kisheria. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawataka wananchi kutii sheria, kanuni na taratibu za nchi wanapotekeleza majukumu yao ili kuhakikisha amani na utulivu vinadumishwa kwa manufaa ya wananchi wote. Vile umeona hiyo habari, ni wazi kwamba Pawacha waliweza kutiwa mbaroni kwa sababu ilisemekana ya kwamba watafanya uhalifu. Hakukuwa na uhalifu. Wakati akina mama hawa wa chama cha Chadema walikuwa wanaadhimisha siku ya wanawake duniani, walikuwa wametengeneza mabango ambayo yanasema wanataka katiba mpya. Sasa hilo ndio liliweza kusababisha serikali ya Samia Suluhu Hassan kuwashambulia, hata wakionekana wakiwa wamoja, wawili, watatu wanatiwa mbaroni, wakionekana hata kanisani wanarushiwa mabomu bila Wakristo kujaliwa wale wengine, ama serikali bila kujali Wakristo ambao walikuwa wanaabudu Maulana akae katika kiti cha enzi, ila tu walikuwa wanajiridhisha wao wenyewe kwa kurusha mabomu kuelekea kanisani. Hili jambo linastahili kushughulikiwa vilivyo. Hauwezi kuzuia mabadiliko kama yamefika. Hauwezi kuzuia wakati katiba mpya inapitishwa katika taifa la Tanzania. Hauwezi kuzuia nguvu za Gen Z katika taifa la Tanzania. Huwezi kuzuia mabadiliko ya uongozi ikiwa yamefika. Sasa hayo ndiyo yaliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania baada ya mabomu kurushwa kupitia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kanisa la Roman Catholic Musoma. What do you think? Je, Suluhu Hassan anatumia vyombo vya dola vibaya ama anatumia nguvu zake kisheria? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.